Yote huwa nakuletea zile stori ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya kapo ambayo inasumbua sana kwenye mtandao wa Instagram basi ni ile kapo ya Mama Dangote. Pia ukiachana na hiyo tu basi kutazungumzia kapo ya Zari the Boss Lady ambaye alikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Zari this time ni kwamba yuko kwenye mapenzi ambayo design kama anatutesa sana sisi ambao tunatumia mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Yuko na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. Mpenzi wake ambaye hajaamua kumweka wazi, yani kumweka wazi kwa maanisha sura yake hajaiweka wazi kabisa. Hiki kitendo ambacho kinaweza kumsababisha watu kama wanamzengo kuwa na maswali mengi sana. Je, huyo jamaa anafananaje fananaje? Hilo ni swali ambalo wambea wa Instagram wanajiuliza. Maana kwenye Instagram ya bibie Zari the Boss Lady ukienda basi utakutana na maneno mazuri ya mapenzi ya mahaba yakimuhusisha King Bae, ndo ambalo tunalifanya sisi tujiulize King Bae yukoje? Ila mi nadhani tu anafanya hivi kwa kumkomoa Diamond Platnumz. Tumeona penzi la Tanasha na Diamond Platnumz huko likiendelea. Tanasha anategemea kupata mtoto, kitendo ambacho kinamuumiza sana sasa ambacho yeye analipiza kwa Diamond Platnumz, basi ndo anamuonyesha King Bae wake kila siku huwa anaposti tu mkono wa King Bae. Anachojiuliza King Bae anafanana vipi yani? Maana maneno ambayo anaandika bimdada Zari the Boss Lady inaonekana ni mtu fulani amazing sana. Kukiangalia na maneno ambayo anaandika. Hii imefanya watu wajiulize sana kwamba King Bae tunaona pia ameweza kumhamisha Zari the Boss Lady kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz kule South Africa na kumleta kwenye makazi yake ambayo aliwahi kuyaposti kwenye Instagram ya Zari the Boss Lady. Sasa najiuliza ni kwamba kama Diamond Platnumz alishindwa kumhamisha Zari kule South Africa na kumleta Tanzania, King Bae ameweza. Ni mtu gani King Bae? Hilo ni swali ambalo tunajiuliza, ila ipo siku tutamuona King Bae na tunaweza tukapata majibu yote ambayo yanaendelea. Unajua ugomvi wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz basi umefika mbali sana, kitendo ambacho kinapelekea hata watoto wasipate nafasi ya kuonana na baba yao. Juzi pia ilikuwa ni birthday ya Tiffah, ila Diamond Platnumz hadi this time hajapost chochote kuhusiana na birthday ya Tiffah, ila tumeona pia kwenye birthday ya Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja ameweza kupostiwa kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, kitendo ambacho tunaona kabisa kwamba watoto ambao amezaa nao Zari the Boss Lady, kuna mahusiano yoyote mazuri kati ya watoto hao na baba yao Diamond Platnumz. Hizo ndo story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu gusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako. Follow kule Instagram natumia kama Shingo TV.